Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yarhamukallah, mwambieni. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yarhamukallah. Amma ba'du. La mwanzo kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, limekuwa hilo. Sisi na maiti tulikuwa tunafanana kwa kiasi kikubwa sana. Hatujui ni mara ngapi tumegeukia kulia wala shoto, na huenda ikawa tumesema tukiwa tumelala, lakini hatukujua nini tumekisema. Lakini walillahi alhamdu, wallahu subhanahu wa ta'ala kaurejesha uhai wetu, tumepumzika, tumejitambua na katuafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa, tukiwa tumefanya mawasiliano ya awali kwa Mola wetu aliye mbinguni, na sisi tukiwa ardhini, tukiwa ni wenye kukiri kwamba kwake ni waja, na kama ni waja wake kuna siku tutarejea kwake, na tukiwa tunataraji mazuri yake, yani pepo, na tukiwa tunaogopa adhabu zake, yani ni moto. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27. Kama kawaida yetu, baada ya swala asubuhi huwa tuna darsa dogo, na leo hii bado tutakuwa tunaendelea kwenye darasa la al-Islamu wal adabu, Uislamu na adabu zake. Ni vile vile tunavyokariri siku zote kwamba dini hii ya Kiislamu ni dini inayokwenda na wakati, ni nzuri kwa kila hali, kwa kila wakati, kwa kila mahali. Yarhamukallah. Lakini kwa bahati nzuri Mungu wetu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote kizuri tukawa hatukukielezea na kibaya ikawa hatukukielezea, bali tumebainisha kwa mazuri yake na mabaya yake, ili mwanadamu kwa akili yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala achague lile alitakalo. Sasa leo hii tutazungumziana kuhusiana na adabu za kuingia nyumbani. Adabu za nini?
Kuingia nyumbani.
Adabu za nini?
Kuingia nyumbani.
Leo hii tutazungumzia kuhusiana na adabu za kuingia nyumbani. Unapotaka kuingia nyumbani kuna hali mbili. Inawezekana nyumba unayotaka kuingia ni ya kwako mwenyewe au ni nyumba ya mtu mwingine. Ikiwa ni nyumba yako mwenyewe, kutakuwa kuna taratibu hizi zifuatazo. Ukifika pale mlangoni, ikiwa una uhakika mna watu wengine, unaweza ukagonga tu kuwatambulisha kwamba mimi ndo nataka kuingia nyumbani, au ukakohoa kohoa tu kama walivyokuwa wakifanya baadhi ya maswahaba. Lakini utaratibu ni ule ule, wanasema bismillah, Na huku ukiwa umetanguliza mguu wa kuliani, Allahumma bismika walajna wa biismika kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Unatanguliza mguu wa kuliani huku umeshagonga kama mna watoto au kujikohoza kohoza ili wajue kwamba ndo baba anakuja huyo. Alafu unasema ile dhikri ya kuingilia nyumbani. Tumefahamiana, eh? Alafu ukifika unawasalimia kama kawaida, unaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na kama hamna mtu yoyote, basi unasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Tumefahamiana, eh? Unasema hivyo. Lakini huenda ikawa ile nyumba unayoingia si ya kwako, na hili ndilo tunalolilenga kwa sasa. Basi kwanza unapiga hodi. Hodi ina namna mbili, unaweza ukapiga hiyo hodi ya kwetu sisi Waswahili au ukagonga. Ukishahakikisha wenyewe wamesikia, pengine yarhamukallah. Ukisha kuhakikisha wenyewe wamesikia, basi unawatolea salamu, unasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefahamiana, eh? Ukisha kuhakikisha wenyewe wamo wamesikia, basi baada ile kugonga au kupiga hodi, basi usiingie tu, kwanza unawatolea salamu. Halafu hutakiwi kukaa katikati ya ule mlango. Huenda mtu akawa anakuja nguo ika nini, au baada ya kufungua mlango ukaona jambo ambalo wenyewe hawajapenda ulione wewe. Kwa hiyo unapobisha hodi nyumbani, basi unakaa ubavuni. Kwa nini? Kwa mlango. Tunafahamiana vizuri? Unakaa ubavuni kwa mlango na unatoa sauti ambayo wataisikia wenyewe, isiwe ndogo sana wala isiwe kubwa sana. Bora ya mambo ni kati na kati, isiwe sauti ndogo sana wala isiwe kubwa sana. Ikiwa unahisi hawajasikia, basi utapiga hodi tena au utagonga tena. Mgongo wa wastani, usigonge mpaka ukawaamsha waliolala huko. Na ikiwa umekaa bado kimya, utahodisha tena, ima kwa kupiga hodi au kwa kugonga, ukiwa umekaa ubavuni kwa mlango. Wala usikae pale chini ya mlango kabisa kabisa, unakaa masafa kidogo kama nusu pima au hata pima moja. Ukipiga hodi mara tatu na hujaambiwa pita ndani, basi unatakikana kwanza utulie, ima urejee, ima kwanza subirisha upite muda, alafu piga hodi tena, lakini usifuatanishe kupiga hodi mara nne. Alistidhanu thalatha, Mtume amesema hodi ni mara ngapi? Tatu. Hodi ni mara ngapi? Tatu. Fa in udhina laka, utakaporuhusiwa haya ingia, wa illa, na kama hujaruhusiwa, kwa maana fala, usiingie. Na hata kama unawasikia wale wenyewe wanazungumza, basi umepiga hodi, usikasirike kama hawajaitikia, pengine hawajasikia hao. We hata ukiona umetoa sauti kubwa, basi kwanza subirisha kaa muda, alafu hodisha tena. Tumefahamiana vizuri? Na sio kwamba hodi karibu maana yake ingia, sio baada ya kupiga hodi waambiwa karibu tena ukaingia. Hapana, ile umetambulishwa kwamba wenyewe wamo na ukaribike hapo nje mpaka utakapoambiwa karibu, pita ndani, tena unapita ndani.
Tunazungumzia adabu za nini? Za kuingia nyumbani. Halafu utakapofika kwenye nyumba ile, ushambi wapita, basi hutakiwi tena kuangalia juu mara chini ili uone sifa au aibu za nyumbani. Natakikana utulize jicho lako, usiingie mle ikawa kama ni mtu mpelelezi. Mwamsho, usiingie kule ukawa kama ni mtu mpelelezi, unainamisha jicho lako, tena si unaangalia juu, mara unaangalia chini, mara unaangalia wapi. Au unatulia, usitake kujua aibu za watu katika nyumba. Amka, amka, kaita kwa elekea huko huko huko. Usitake kujua aibu za watu katika nyumba. Tumefahamiana? Wala usifanye wingi kuuliza hiki na kile. Usifanye wingi wa kuuliza hiki na kile. Hapa pametumia gharama gani hapa? Ama wewe una pesa ukawa unasema hivyo. Hapa ungelifanya hivi. Hujapelekwa kufanya hivyo, unatulizana muda kuwa hujaulizwa wala kutakwa ushauri, usishauri kitu. Zulia zuri sana hii, makochi ya umenunua wapi? Huu utakuwa ni ujinga na upumbavu. Bali unatulizana, na kama kitaletwa chakula au kinywaji na hakija kudhuru na hukufunga, basi unaweza ukala kidogo au ukanywa, na hiyo itakuwa ni vizuri. Wakati hukufunga ule kidogo unywe, kwa sababu wewe ni mgeni, una haki ya kukirimiwa. Umefahamiana? Kwa hiyo hizi ndiyo adabu za kuingia mtu kwenye nyumba ya mwenzake. Usiingie tu hivi, kwanza unabisha hodi, ukiona mmoja hajasikiwa unakaa kidogo, unaongeza nyingine, ukiona bado unaongeza nyingine. Na hata ukiambiwa karibu pita, utauliza niingie? Ule ukiambiwa karibu karibu, basi ulize, je, niingie? Yaani ukihakikisha tu hodi yako imesikiwa, basi unawatolea salamu, unawatolea salamu. Na unapoingia unaingia kwa utaratibu ule ule wa kutanguliza mguu wa kuliani na dhikri ile unaleta bismillah, Allahumma bismika walajna wa bismika kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Usiingize sheitani kwenye nyumba ya watu. Unatanguliza mguu wa kuliani, unasema bismillah, Allahumma bismika walajna wa bismika kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Ikisha kama wewe ni mwanamme na mwenyeji wako ni mwanamme, basi unapeana naye mkono kama ilivyo sunna, au mwanamke kwa mwanamke mwenzake. Na utakapoambiwa ukae, ikiwa panaruhusu kukaa wewe, unakaa hapo, wala usichague makazi. Iambiwa kaa hapa, basi kubali kukaa hapo, lakini tumesema macho yako uyatulize, usiangalie huku na kule ili kuona yaliyojificha na ambapo wenyewe hawapendi kufanya vile. Wala usikithirishe masala kama mwandishi wa habari, tena umeingia nyumbani unauliza hiki na kile tu, au ukawa unashauri vile ambavyo hujatakiwa kutoa ushauri. Au yarhamukallah, mwambieni yarhamukallah. Au ikawa unasifu yale ambayo hujaambiwa usifu, bali unatulizana na unakuwa kama huoni. Ukishauriwa basi unaweza ukashauri, lakini kama hujashauriwa utulie vizuri. Tumefahamiana eh? Na ukikaribishwa kilaji au kinywaji na hujafunga na hakikudhuru kula kunywa, lakini usile sana, mtu ugenini hali sana, unakula wastani Ili kumpa moyo na furaha yule mwenyeji wako. Tumefahamiana? Kwa hiyo kwa darasa letu Walislamu wal Adabu tutaweka hapa, wakati ambapo leo tulikuwa tunazungumzia juu ya adabu za kuingia nyumbani kwa mwenzako. Tulikuwa tunazungumzia juu ya adabu za kuingia nyumbani kwa mwenzako ambako siko kwako. Ikiwa ni kwako hasa, tayari tumetanguliza utaratibu huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwaka waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.